Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mvutano baina ya Rwanda na DRC baada ya ndege ya kijeshi ya DRC kupigwa kombora na wanajeshi wa Rwanda. Baadaye waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov kuzuru Eritrea, huku waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen akifanya mazungumzo na mwenzake wa Afrika Kusini. Kisha mkutano unaoangazia usalama wa chakula barani Afrika unaendelea jijini Dakar, Senegal. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Natumai umeshinda vyema. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sasa huenda mzozo mpya ukanukia baina ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hii ni baada ya serikali ya DRC kusema iko tayari kujibu Rwanda baada ya jeshi lake kuishambulia ndege ya kivita ya DRC Jumanne wiki hii mjini Goma, Kivu Kaskazini. Rwanda kwa upande wake imesema ndege hiyo ya kivita ya Kongo iliruka juu ya anga zake na ikachukua hatua za kujilinda. Viongozi wa kikanda mwaka jana walifikia makubaliano ambapo kundi la waasi la M23 lingejiondoa katika maeneo waliyoyathibiti ifikapo Januari tarehe 15 kama sehemu ya juhudi za kumaliza mapigano. Mzozo huu umesababisha takriban watu 450,000 kuhama makazi yao na zaidi ya watu 300 kuuawa. Sasa wiki iliyopita Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alisema kwamba waasi hawajaondoka kikamilifu katika maeneo hayo. Sasa mapigano makali yaliyoanza Jumanne yanaendelea kati ya jeshi na waasi wa M23 ili kudhibiti maeneo matatu ya Rutshuru, Masisi na mji wa Kishanga. Mwanahabari wa BBC Byobe Malenga kutoka Goma ameandaa taarifa hii.
Ndege ya kivita aina ya Sukhoi 25 ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ililengwa na jeshi la Rwanda kutokea mji wa Gisenyi wilayani Rubavu magharibi mwa Rwanda.
Tunasikia tu kitu kinalia bu, tunaona yulu, tunaona avion iko natosha moshi, iko naangusha maflamme. Tukasema basi tunaisha, kila mtu akakimbia mfaso zake.
Mimi nasema kama banapenda vita banapasha njo tuambia tunagombana, mimi hapana buchokozi, buchokozi chokozi. Anaona avion yetu haikukuwa Rwanda, ilikuwa ingali Goma, mimi akaipiga bombe.
Sie tulikuwa tuko hapa, avion ya kwanza imepita, kisha kusema ya pili ipite, Rwanda anapiga risasi inapita chini ya avion hivi.
Katika taarifa yake, serikali ya Rwanda imesema imechukua hatua hiyo ili kujilinda dhidi ya ndege hiyo ya kivita, lakini haikuelezea ni hatua zipi zimechukuliwa. Kinshasa ilikuwa wazi katika tathmini yake ya kilichotokea. Imesema risasi za Rwanda zilielekezwa moja kwa moja kuilenga ndege ya Kongo, kitendo cha kukusudia kinacholinganishwa na kitendo cha vita. Serikali ya DRC imeongeza kusema kuwa ndege yake iliruka katika anga lake kuelekea kutua katika uwanja wa Goma upande wa Kongo na kwamba ilikuwa katika mazoezi ya kawaida viungani mwa mji huo. Wakazi wa Goma wamekuwa na maoni tofauti kuhusu mvutano kati ya Rwanda na DRC, huku baadhi wakihisi huenda kukawa na dalili za kivita kati ya nchi hizo mbili.
DRC ingeliwaza sasa kujibia kwa matendo. Miaka mingi government yetu ilijibu kwa kidiplomasia, na tuko tunaona kana kwamba diplomasia haifanye kitu. Ingelikuwa vema government ya DRC itupatie oda wa vijana tushuke kushamba la mapambano.
Vraiment comme sie bakimbizi na sie tuko na huzuni ya mingi. C'est-à-dire que ni Rwanda yenyewe iko nachokoza Kongo kusudi bagombane tu, haiko kusema tena ni barebelles. Inaonesha kama tu Rwanda njo ina provoquer nani Mkongo.
Baadhi ya mashirika ya kiraia katika mkoa wa Kivu Kaskazini yana wasiwasi kuwa njia za kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili hazijazaa matunda na kwa muda mrefu ni kama zinaandaa vita, hasa baada ya kuona vikosi vya nchi zote kuwa mpakani.
Atupashe kubakia bapumbafu na atupashe ogopa, atukose nguvu. Me nguvu yenye sai tunakosa ni ile ya leadership, kusema tushimame.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wataalamu katika Umoja wa Mataifa pamoja na mataifa ya Magharibi yamekuwa yakishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 waliodhibiti miji na vijiji kadhaa nchini DRC tangu mapigano ya rejea tena mwaka jana, huku Rwanda ikikanusha kuhusika. Byobe Malenga, BBC.
Tukiachana na hayo sasa, tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amefanya mazungumzo na waziri wa fedha wa Afrika Kusini Enoch Godongwana wakijadili mambo mengi ikiwemo mzozo wa madeni barani Afrika na njia ya kurekebisha ulipaji wa deni la Zambia. Ziara ya Yellen inakuja wakati ambapo ziara ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov barani Afrika ikikaribia kumalizika. Na baada ya kuzuru Afrika Kusini siku ya Jumatatu na Eswatini Jumanne, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alisafiri hadi mji mkuu wa Angola siku ya Jumatano. Urusi imekuwa katika mazungumzo pia na Eritrea ili kuanzisha kituo cha usafirishaji katika moja ya bandari za nchi hiyo ili kujenga njia za uchukuzi za kikanda na kuboresha ushirikiano wa kibiashara, kisiasa na kijeshi. Na anga ya Somalia hatimaye imepata uainishaji wa daraja la A baada ya zaidi ya miaka 30. Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga IATA lilithibitisha kuainishwa upya. Hatua hiyo itaruhusu ndege kupaa kwa urefu wa futi 24,500. IATA imesema hatua hiyo itaboresha kwa kiasi kikubwa usalama katika eneo hilo na kuongeza ufanisi katika sekta ya uchukuzi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde viongozi wa mataifa mbalimbali wakutana Dakar kujadili usalama wa chakula. Na zaidi ya viongozi 20 wa mataifa mbalimbali Afrika wanakutana mjini Dakar, Senegal, kwa mkutano utakaoshughulikia usalama wa chakula barani Afrika. Mkutano huo wa siku tatu wa Feed Africa ulianza siku ya Jumatano chini ya mada ya kulisha Afrika, uhuru wa chakula na ustahimilivu. Ugumu uliosababishwa na janga la COVID-19, mabadiliko ya tabia nchi na vita vya Urusi na Ukraine umezidisha njaa barani, huku mamilioni ya watu wanaoishi katika maeneo yaliyokumbwa na ukame wakikumbwa na hali ngumu kimaisha. Sasa Benki ya Maendeleo ya Afrika imeahidi kutoa dola bilioni 10 katika kipindi cha miaka 5 ijayo ili kuimarisha juhudi za Afrika kukomesha njaa na kuwa mtoaji mkuu wa chakula. Kwa sasa Afrika inaagiza zaidi ya tani milioni 1 za chakula kwa gharama ya dola bilioni 75 kila mwaka. Upungufu wa chakula unaweza kusababisha matatizo makubwa ya kijamii na kisiasa. Je, unawezaje kuongeza pato la kilimo Afrika kufikia dola trilioni ifikapo mwaka 2030? Hilo ndilo suala ambalo wataalamu wanajaribu kujadiliana katika mkutano huu wa Feed Africa.
L'Afrique doit apprendre à se nourrir.
Afrika lazima ijifunze kujitegemea na kujilisha na pia kufaidisha dunia nzima kwa sababu tunao uwezo huo. Tuna idadi ya watu bilioni 1.4 wanaoishi kwa zaidi ya kilomita za mraba milioni 30. Kuna zaidi ya asilimia 60 ya ardhi inayoweza kulimwa ambayo haitumiki.
60%.
Tukiachana na hayo ya masuala ya chakula barani Afrika, tuvuke mipaka kidogo ambapo utawala wa Taliban nchini Afghanistan unaendelea kupokea shinikizo kutoka kwa jumuiya za kimataifa dhidi ya sheria zake za kuwakandamiza wanawake na wasichana. Ni takriban mwezi mmoja tangu utawala huo kutangaza marufuku ya wasichana kwenda vyuo vikuu. Bado haijulikani lini au kama wataweza kurejea tena. Tazama.
Madarasa yamebaki matupu. Maktaba nayo haina watu. Chuo hiki kikuu kilikuwa kimejaa wanafunzi wa kike, lakini sasa hawapo tena. Serikali ya Taliban imeongeza sheria nyingine inayotaja kitu ambacho wanawake hawaruhusiwi kufanya.
I don't have the right for working. I don't have the right for existence.
Sina haki ya kufanya kazi, sina haki ya kuwepo, sina haki ya kuwa mwanamke, ni uhalifu.
I don't have the right for being a woman. It's a crime. Place.
Naila Mirza alikuwa amebakisha wiki kadhaa apate shahada yake.
No one should come to me with their guns shouting.
Kwa marufuku hiyo inamaanisha hana kitu tena.
Suddenly, everything changed just in a matter of a day. They came and they
Ghafla ndani ya siku moja kila kitu kimebadilika. Wamekuja na kuchukua kila kitu kutoka kwetu, haki ya kuishi, kuvuta hewa kama binadamu au mwanamke.
the right of existing
Mara nyingi nilikuwa nasema kwamba nitapata shahada yangu ya udaktari, lakini sasa naamka na kutizama mshale wa saa ukipiga TikTok, TikTok.
medicine. But now I wake up And I watched the clock, the clock's tick-tock, tick-tock, tick-tock.
Tangu Taliban wachukue nchi mwezi Agosti mwaka 2021, haki za wanawake zimekuwa zikikandamizwa. Wasichana wengi wenye umri zaidi ya miaka 12 hawajaweza kurudi shuleni. Wanawake wamekatazwa kwenda kwenye bustani, sehemu za mazoezi na wanatakiwa kusafiri wakiwa wameandamana na mwanaume. Licha ya hili, wanawake wamekuwa wakipaza sauti. Ni nadra kuona wanaume wa Afghanistan wakiwaunga mkono.
دوره 14 بعد دوره
Lakini Profesa Mashal ambaye ana wanafunzi wanawake 450 anasema sasa imetosha.
بگذارین دیگه پشت خانم را
Wapeni wanawake haki yao. Kwa mwaka mmoja na nusu uliopita, sera yao imekuwa ikiwamulika wanawake kujifunika, wasichana wasiende shule. Kuna matatizo makubwa tunatakiwa kupambana nayo.
بسیار کلان دیگه داریم.
Katika kitendo cha kuonyesha amechoshwa, profesa alichana vyeti vyake vya elimu akiwa kwenye televisheni na kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Serikali ya Taliban imesema marufuku hiyo ni ya muda. Wanadai wanataka kutengeneza mazingira ya kutoa mafunzo kwa misingi ya Kiislamu yaendane na utaratibu wa sharia. Hadi pale wanaume wengi zaidi watakapojitolea, je, hali itabadilika? Ambwene Mwamwaja, BBC.
Sasa tukitoka Afghanistan tuelekee katika sehemu yetu mufti kabisa ya Iwapo Ilikupita, ambapo aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump ameidhinishwa kurejeshwa tena katika mtandao wa Facebook miaka miwili baada ya kupigwa marufuku kusambaza habari zozote kupitia mtandao huo. Trump aliadhibiwa baada ya kupongeza ghasia zilizotokea katika bunge la Marekani alipokosa kutangazwa mshindi katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2021 ambapo Rais Joe Biden alitangazwa mshindi. Sasa na mwanamume mmoja aliyemezwa mzima mzima na nyangumi amesema hata hakufahamu kuwa alikuwa ameliwa na samaki huyo hadi pale alipojipata kwenye giza totoro. Jamaa huyo ambaye ni mpiga picha wa wanyamapori alikuwa akipiga picha samaki wadogo waliokuwa wamezingirwa na nyangumi huyo na wenzake. Nyangumi alimtema muda mfupi baadaye, na mwelekezi wangu ananikumbusha kwamba kuna hadithi pale ya jadi ya Jona kumezwa na samaki na kutemwa baada ya siku 3. Hii ni baada ya kukana amri ya Mungu. Na ya mwisho, muuguzi kutoka Canada John De La Cruz anatengeza video fupi za kuchekesha na kuziweka kwenye mtandao wa TikTok ili kuangazia changamoto anazokumbana nazo, na sasa amefikisha wafuasi milioni 3.5. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, mie ni Peter Mwangangi, kwa heri.